Hello, karibu kwenye channel yetu tena ya leo tarehe 29 Januari 2023. Baraza la Mitihani la Tanzania limetangaza matokeo ya kidato cha 4. Sasa nikuelekeze jinsi ambavyo unaweza ukaangalia matokeo haya moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi. Hakikisha unafuatilia video hii mpaka mwisho. Kwenye simu yako ya mkononi unaweza ukaangalia matokeo haya ya kidato cha 4 2022. Moja kwa moja kwenye ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania. Kwa hiyo kwenye kusearch ama kwenye searching engine ya simu yako, unapoenda kusearch either kwenye Google ama kwenye Google Chrome, unachotakiwa kusearch pale utaandika NECTA, NECTA, NECTA kama unavyoona hapo juu. Na moja kwa moja hizi ni kurasa mbalimbali ambazo zimefunguka hapa. Sasa usibonyeze kila sehemu ambapo utakuta pameandikwa matokeo ya kidato cha 4. Unachotakiwa kufanya pale mwanzoni kabisa kuna neno NECTA au kwenye ukurasa wa NECTA utabonyeza hapo. Na ukishafanya hivyo moja kwa moja ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania utafunguka like this. Sasa chini ya simu yako kwenye upande wa news sehemu imeandikwa matokeo ya mtihani wa kidato cha 4. Okay? So utabonyeza hapo kwenye news au kwenye updates, na hisi utaona hapo chini ya simu pameandikwa matokeo ya kidato cha 4, lakini chini yake pia kuna matokeo ya QT. Kwa utabonyeza hapo. Na ukishafanya hivyo, hizi zinakuwa ni shule nyingi sana ambavyo huwezi kuangalia shule moja baada ya nyingine. Unachotakiwa kufanya ili kurahisisha, ili kuweza kupata jina la shule yako kiurahisi zaidi, utachagua herufi, utabonyeza herufi ya mwanzo ya jina lako. Okay? Kwa mfano H, utabonyeza tu H pale juu kuna herufi ama alphabet from A mpaka Z. Na ukishafanya hivyo shule zote zitakuwa zimejiarrange kwa namna ambayo ni rahisi zaidi. Okay? Kwa hiyo fanya hivyo na moja kwa moja utaweza kuiangalia shule ambayo unaitafuta kwa njia ambayo ni rahisi na ni haraka zaidi. Hiyo ndio jinsi ambavyo unaweza ukaangalia matokeo ya kidato cha 4 2022 2023. Thank you for watching. Usisahau kusubscribe channel yetu, unaweza uka like, uka share.